Madeni yapo, afu madeni yasikutishie kwa sababu asilimia kubwa ya watu wenye pesa unaowajua wana madeni. Wengi wao wanadaiwa na mabenki, wengine wanadaiwa na watu ambao wanawapa mizigo, especially wafanya biashara. Kwa hiyo kuwa na madeni ni kitu cha kawaida, watu wote wana madeni. La kitu ambacho kibaya ni kuwa na madeni ambayo yanaongezeka, yani madeni ambayo hayapungui. Hilo ndo tatizo. Kuwa na deni hamna shida, ila shida, je, madeni yako yanapungua au yanaongezeka? Na kama una madeni ambayo yanakuja na kuondoka, sio mbaya ya, kwa sababu yani ili serikali yenyewe iendeshwe lazima iwe na madeni. Kwa madeni yasikutishe sana. Okay, kitu cha muhimu ambacho ukipata pesa inatakiwa ukifanya ni kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza kabisa ukipata pesa, hakikisha umejilipa mwenyewe. Yaani sikiliza hivi, mfano umepata 200,000 mshahara. Ukipata 200,000 mshahara, ukachukua 20,000 ukaenda ukanunua bia, ukasema unatuliza roho, pale hujajilipa wewe, pale umemlipa yule anayekuuzia bia. Sawa. Ukapata 200,000, ukachukua 10,000, ulikuwa una viatu vimechakaa, ukaenda ukanunua viatu vya 10,000 ili uvae, pale hujajilipa wewe. Yani sawa, umejinunulia wewe, lakini ile pesa yako umemlipa yule mwenye kiatu. Kwa hiyo kabla hujafanya kitu chochote, ukipata pesa yako, cha kwanza jilipe wewe. Yaani jilipe wewe, cha kwanza kabisa jilipe wewe, cha pili mlipe Mungu, sababu ndo anakupa pumzi. Actually kwa kawaida inatakiwa umlipe Mungu kwanza afu jilipe wewe, lakini kwa sababu unaanza mwanzoni, anza na kujilipa wewe. Yaani haijalishi umejilipa shilingi ngapi. Unaweza ukajilipa 5,000 katika 200,000, unaweza ukajilipa 5,000, unaweza ukajilipa 10,000, lakini make sure you take a small amount of money, you pay yourself. And how do you pay yourself? Unachukua hiyo pesa unaenda unaihifadhi. Tafuta kibubu, kama bado ni mdogo una hela chache, tafuta kibubu, weka kwenye kibubu. Kama unaweza fungua account ya benki. Kwenye simu sikushauri sana kwa sababu ni rahisi kuitoa. Weka kwenye account ya benki saving. Cha kwanza kabisa jilipe mwenyewe. Yaani usianze kufikiria sijui nitawekeza. Yaani kabla hujaanza kufikiria kuwekeza kufanya nini, jilipe mwenyewe. Yaani chukua hela, part of money, jilipe, weka, alafu ndo mambo mengine yafuate. Ila ukisema upate hela uanze kulipa madeni sijui nini, madeni utayalipa, but first thing, ukipata pesa make sure you pay yourself first. Hiyo ya muhimu zaidi. Watu wengi tunapata hela, tushapata hela, tunaanza kwa sababu tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, tuna madeni, unaanza kuwaza nani anadai, unaanza kuwaza watoto wanahitaji nini, unaanza kuwaza hujalipa kodi, unaanza kuwaza vitu hivi ni vitu vingi, unajikuta by the time umekaa chini hivi hela imepotea. Alafu mbaya zaidi ni kwamba umelipa madeni la madeni bado yapo. Sasa wewe unadaiwa milioni 5, umepata milioni 1. Kwa nini unaanza kuwaza hilo deni la milioni 5? Yaani ukipata milioni 1, cha kwanza kabisa chukua 100,000 hifadhi. Hiyo umejilipa mwenyewe. Yaani hiyo haihusu, afu unaanza kuiwaza ile 900,000 sasa. Kwamba hii 900,000 ndio nalipaje madeni hapo. Unamtafuta mwenye deni, unamwambia bwana, katika deni lako naomba nipunguze 200,000. Napunguza laki, trust me, atafurahia kuliko usipompigia simu kabisa. Punguza 200,000. Punguza 200,000 na baki 700,000. 700,000 hiyo hapo unatoa 100,000 nyingine ya kwenda kupeleka kanisani. Ingawa hapo watu wengi wanawaza kwamba laki inapeleka church, but you have to do that sababu itakusaidia sana. Umeona? Okay, kitu ambacho kinakufanya uwazie kwamba laki napeleka church, laki ni kubwa. Kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unapata 10,000, ukawa unasema nikipata 100,000 ndio nitaweza kupeleka church. Ukawa unasema nikipata milioni 1 nitaweza kupeleka church. Sasa umepata milioni 1 unaanza kuona laki kubwa mno. Kwa hiyo anzia na hiyo hiyo katika hela zako, usisahau kutoa sadaka. Sadaka unaweza ukapeleka kanisani. Kanisani ni muhimu zaidi. Kama huna kanisa unalosali, tafuta mtu, msaidie mtu mwingine. Yaani mtafute mtu mwenye shida zaidi yako, msaidie mtu mwingine. Kwa sababu hivi moja, unavyowasaidia watu, kuna kauli moja wewe unaisema kirohoni ambayo watu huisemi. Muda mwingine huwezi kuisema kwa mwili, lakini in term of nature you say that unapomsaidia mtu. Ukimpa mtu pesa, mtu ambaye ni mdogo zaidi yako, yani mtu ambaye ana pesa chache, ana shida zaidi yako, what you are declaring, yani kitu ambacho unakitangaza ni kwamba nampa mtu hii hela and I will never be like that person again, kwamba I will never be in that position. Ukimpa mtu mwenye hela chache, what you are saying to yourself ni kwamba siwezi kuwa kama huyo tena, nisirudi huko, nimeshaondoka. That's what it means. Malaika wanasikia na wanaitendea kazi hiyo. Sawa. Ukimpa hela mtu mwenye hela nyingi zaidi, what you are saying is I Wanna go to that position. Yani kama unapanda mbegu kwamba whatever you have, I'm gonna have that. Most important, cha muhimu zaidi ni kwamba madeni yasikutishe, na madeni hayatakiwi ya kuamuru unatumiaje pesa. Kitu cha muhimu zaidi ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba madeni yapo, madeni ni yapogi tu na yataendelea kuwepo. Ukipata hela yako usiwaze madeni kwanza. Yaani ukipata pesa, cha kwanza kabisa waza kujilipa wewe, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unaweza ukalipa madeni. Ukilipa madeni leo, ukalipa nusu deni leo, alafu ukafa kesho, then huwezi kumaliza kulipa deni. Alafu kuna watu pia wanakutegemea. Lakini ukipata pesa ukahifadhi part of it, maana ukajilipa mwenyewe. Hiyo kujilipa mwenyewe maana yake unachukua sehemu ndogo ya pesa ulionayo, ulioipata, unahifadhi. Alafu mfano umepata 100,000, unachukua 10,000 unahifadhi. 90,000 ndio unaanza kuwaza watu wanaokudai, matatizo ulionayo at that time, you start thinking of that 90,000. Wakati 10,000 tayari ushaiweka. Unafikiria kupeleka kanisani sadaka kwenye ile 90,000. Itakusaidia sana. Nahisi watu wengi sana wanateseka kwa sababu hawana akiba. Akiba ni jambo la muhimu sana kwenye maisha. Very important, trust me. Yaani imagine size yako ukawa una kamilioni kako ambako kamekaa sehemu yani yako hakana mbambamba, yani hakana shida na mtu, yani kuna kamilioni kako pale. Kuna amani fulani unaipata. Au imagine ukakaa hapo saizi ukawa una kamilioni 10 kako na ambao ukikaa ukiwaza kwamba kuna ka 10 milioni kamechili pale. Sasa kwa milioni 10 unakapateje? Kwa milioni 10 unakapata kwa kuweka akiba. Usipoweka akiba maana yake can't get that 10 million. Small small, yani hela ambayo haina deni na mtu,